Alhamisi hii hapa njema kabisa, tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2000, mpenzi mtazamaji, na 21. Karibu sana nikuletee magazeti haya hapa ambaye amejitokeza siku hii hapa njema kabisa ya Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, basi tunaanza na gazeti la Mwana Sport wenyewe anakuambia tukutane Disemba 11 tumalizane. Anakuambia mbinu za Kihispania zaonekana kwa Mkapa, Banda aanza sasa. Pia hapa anakuambia Nabi nina anakuambia surprise yao Tanzania yafuzu kombe la dunia, beti ipige hela kama jana. Sawa, anakuambia leo Alhamisi ni Tottenham pamoja na Brentford saa 4 na nusu usiku. Gazeti la Mwananchi wanasema komando aliachiwa naye adai aliteswa. Pia anakuambia hapa shahidi aeleza jinsi mke wa bilionea Msuya alivyonaswa, mzee jela miaka 20 kosa la kusafirisha Mchina. Anakuambia mapya yaibuka sakata la askari na simu za wizi. Rekodi mpya bei ya mafuta wanakwambia ni iliyoanza kutumika nchini jana, serikali na wadau waeleza chanzo. Wanakwambia wanawake walivyong'ara kukalia nafasi nyeti za umma. Majaliwa afichua kikwazo vita dhidi ya ukimwi. Gazeti la Habari Leo anakuambia Muhimbili kwanza kupandikiza upandikizaji wa mimba. Anakuambia TAMISEMI yatoa vigezo ukamilishaji zahanati. Serikali yapunguza maumivu bei za petroli. Anakuambia Samia atoa maagizo 6 mapambano ya ukimwi. Serikali Mapinduzi ya Zanzibar kuanza kuchimba mafuta mwakani. Watatu wauawa jaribio la kuteka magari. Uamuzi kesi ndogo ya Mbowe Disemba 14. Katika ukurasa nyuma anakuambia Mtaka ahudhuria mkutano mkuu TOC, wakufunzi watakiwa kutumia filamu kufundisha. Yanga yaivutia pumzi Simba. Tanzania yafuzu kombe la dunia. Majaliwa apongeza. Gazeti la Majira wanasema wanaoishi na ukimwi wakingiwa kifua. Mkurugenzi NMB anakwambia ahimiza utawala bora katika ununuzi wa ugavi. Bei ya petroli dizeli juu. Katika Majira hili hapo nakwambia kurasa nyuma, rais aipongeza timu ya walemavu kufuzu kombe la dunia. Anakwambia hapa jamvi la habari msimamo, wanakwambia waziri Mchengerwa azidi kutoa maelezo ya msimamo wa dhamira ya serikali ya awamu ya 6 katika kuzingatiaji haki, wajibu wa utawala wa sheria. Mapya yaibuka sakata la ardhi ya MUM benki walighushi nyaraka ili kupora hekalu. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Hamisa Mobetto ampindua kibabe Wema Sepetu, Tanzania yafuzu kombe la dunia. Cristiano Ronaldo anakwambia sishindani na Messi. Gazeti la Nipashe wanatupasha kwamba kesi ya Mbowe, komando mwingine adai kuteswa polisi. Maambukizi mapya VVU vijana ya tisha, asilimia 40 ni miaka 15 mpaka 20, wasichana watajwa kuwa vinara kwa asilimia 80. Pia hapa anasema hapa shahidi wa kesi ya Ole Sabaya ageuziwa kibao. TMA ya onya ongezeko mvua da kaskazini. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Ngairo aipeleka Tembo Warriors kombe la dunia. Simba yalia na ratiba, Yanga siri ya mabao, yakili Disemba kuielemea, lakini asema acha kazi iendelee, wamalizane na Red Arrows kwanza. Umeona magazeti mpenzi mtazamaji, ndio haya hapo. Daily News hili wanakuambia HIV infection down pasenti 38, UNUSA applaud, Samia Harris Tembo Warriors, Yanga anakuambia game plan in Mbeya paid off.
Oh, The Citizen pia wanakuambia US Farms Park new debate on cannabis, bilioni US dola bilioni 20 ambazo zimetumika pale. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Alhamisi, tarehe ni 2 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Usiache kusubscribe channel yako hii hapa ili uendelee kupata habari zaidi hapa hapa kila wakati tunapokuwa tukikuletea habari. Tuko na gazeti la Mwananchi wanakuambia rekodi mpya bei ya mafuta iliyoanza kutumika nchini jana tarehe 1, serikali na wadau waeleza chanzo. Umeona? Na katika michezo nakwambia tukutane Disemba 11 tumalizane. Mbinu za Kihispania zaonekana kwa Mkapa baada Banda anza. Basi nikutakie asubuhi njema.